Yanakugojea, maangamizi ndiyo yatakuwa yanakugoja. Na ndipo tunaangalia kwamba Biblia imesema manabii wengi wa uongo wametokea duniani. Hebu tupe 5:31 Yeremia 5:31, kitabu kinaitwa Yeremia
5 Inasema hivi, inasema 30, jambo la ajabu
31. Inasema, anza 30, inasema Biblia inasema jambo la ajabu
la kuchukiza limetokea katika nchi hii, nchi hii
ate limetokea katika hii nchi tuliyo inaitwaje?
Kikabura, Kenya.
Ama ke Jambo la ajabu limetukia, wacha tusikie ni gani.
Manabii wanatabiri uongo
Manabii wanatabiri uongo
na makuhani wanatawala kwa msaada wa hao,
kwa na makuhani ama mapasta wanatawala kwa msaada wao, na watu wa Mungu
na watu wangu wanapenda mambo yao hivyo.
na wanapenda mambo yao hivyo.
Nanyi mtafanya nini mwisho wake?
Mungu anauliza mwisho wake mutafanya nini nyinyi ambao mnapendaga kutabiriwa mambo ya uongo? Unaabiriwa makonteina kutoka China na labda hata utaingia kaburini bila chuma kuingia kwa boma yako, na uliabiriwa makonteina. Wapi Biblia Mungu anaabiria watu makonteina ya China? Atapokea makonteina kutoka China. Hiyo ndio wanahubiri na wanakuaga na kitu kinaitwa sauti ya job,
Kazi
sauti ya kazi. Unasikia wanasema praise God, somebody say fire. Unasikia watu wanarudia fire. Saa hizo wameingia kuhubiri. Situfanye example vile wanahubiri.
Kabisa.
Akiingia kwanza ateni kupeperusha anga, anakuja na kuwasitua washiriki, anawashautia mara moja, haleluya!
Amen.
Unasikia watu wanashangilia amen, wengine wakipiga duru. Anasema somebody say fire.
Fire.
Watu wanasema fire. Nyumba yako itazingirwa na fire, biashara yako fire, familia yako fire.
Fire.
Nasaga hawa ni visarakazi ama ni kanisa? Soma Mathayo 8:22 nikuonyeshe example.
Mathayo ni ngapi?
8:22.
8:22.
Inasema ehe,
Inasema 22. Inasema hivi, inasema nifike.
Ehe,
Inasema lakini Yesu akawaambia, nifuate, wacha wafu wazike wafu wao.
inasema ehe, Hiyo ni Mathayo. Enda Luka, Luka 8:22. Tufanye warm up kidogo.
Inasema akawaambia akasema, mama yangu na ndugu zangu ni ndio hao.
Inasema ehe, hapana, hiyo ni Luka 8
21.
22 inasemaje?
Ikawa siku zile mmojawapo alipanda chomboni, yeye na wanafunzi wake, akawaambia.
Ehe, Sasa ndiyo hiyo, sikiza sasa, nikuonyeshe ibada ya kesho.
Ikawa siku zile,
Wacha nikuonyeshe vile wanafanyaga, twende.
Ikawa siku zile mmojawapo alipopanda chomboni, yeye na wanafunzi wake, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo ya ziwa, Tuvuke mpaka ng'ambo ya ziwa.
Akapanda chomboni, Atena tufanyeje? Ya Funga Biblia msomaji, funga Biblia. Acha Biblia imesema ya kwamba Yesu na wanafunzi wake wakavuka ng'ambo ile. Anaanza mahubiri, unafikiria kuna andiko lingine atasoma?
Haiwezekani.
Biashara yako itavuka ng'ambo ile. Somebody say hallelujah.
Hallelujah.
Ninaona familia wako watoto wakisomea ng'ambo. Ninaona shamba lako likizaa, utavukishwa ng'ambo ile. Waliokuona ukiwa chini watakuona ukiwa umeinuliwa. Praise God.
Amen.
Mungu atakupa gari.
Hautatembea mguu. Mungu anasema ya kwamba atakuinua mpaka Kenya mzima itajua ya kwamba umebarikiwa. Somebody say hallelujah.
Haleluya.
Nafikiria kuna andiko lingine litasomwa.
Msiba.
Shida, musiba. Hiyo ni shida. Sasa hiyo unasumbua watu, ni kugoromokea watu tu. Alafu unaona kuna jamaa mwingine anaitwa Apostle Manyuru, anajiita hivyo, wa JTM na hapa Nairobi, ukielekea na pale US.
Ndio.
Unasikia anawaambia somebody say fire, fire, fire.
Fire. Fire.
Na wanafunzi siku moja Yesu alikuwa anataka kuenda Samaria, lakini kwa sababu alikuwa ameelekea kwenda Jerusalem, Wasamaria hawakumkubalia kwa sababu walikuwa hawataki watu waende Yerusalem. Yohana na Yakobo wakamwambia, situitishe moto ukuje wale watu hawa kama Elia. Yesu akawaambia, ninyi mnasema moto, hamjui ile roho nyinyi mko hayo. You know not of the spirit you are of. Mungu anachukia kifo cha wenye dhambi. Tupe Luka 9:52 ama anza 53 mpaka 55.
Wanafunzi wake Yakobo na Yohana,
53.
lakini wenyeji hawakumkaribisha
Wenyeji wa Samaria hawakumkaribisha Yesu.
kwa vile walivyoelekeza uso wao wake kwenda Yerusalemu.
Yesu alielekeza uso wake kwenda Yerusalemu, kwa hivyo Wasamaria hawakumkubalia. Twende.
Wanafunzi wake Yakobo na Yohana
Wanafunzi wake Yakobo na Yohana walipoona hayo walisema, Bwana,
walipoona hayo walisema, Bwana, wataka tuagize moto ushuke kutoka mbinguni?
ate wanafunzi walikuwa wanataka nini kishuke?
Moto kutoka mbinguni
Na mapasta wale wanasema moto wale adui zao, adui zao ama adui za, si wanahubiria watu adui zako.
zao
Twende.
kabisa, uangamize
Wacha tusikie hii roho kama ni ya Mungu ambayo inasemaga fire, fire kwa makanisa. Soma.
kama Elia naye alivyofanya. Akawageukia, akawakanya, akasema, akawakanya,
Yesu akawageukia akawakanya. Hata Yesu aliwakaa, si walikuwa wanataka moto ushuke kama vile mapasta leo wanasemaga makanisani fire.
ndio fire, akawakanya, akasema, hamjui ni roho ya namna gani mlio nayo.
Yesu akawakaa. Twende. Hamjui ni roho ya namna gani mlio nayo. Roho ya kuitisha moto, hiyo sio ya Mungu. Ate rusha fire kwa maadui zako, rusha fire. Unasikia watu fire, fire. Unashangaa hii ni injili ya mapepo ama ni ya watu wa Mungu? Watu wamegeukia injili nyingine. Tayari sana. Na ndipo Mungu anazidi kutoa tahadhari, watu wasiamini kila roho, bali wajaribu hizo roho. Rudia Yohana wa kwanza 4:1. Yohana wa kwanza 4:1. Nikuonyeshe vile utazijaribu hizo roho.
Wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani.
Bali kwa nini? Wame. Kwa hivyo tunafaa kujaribu hizo roho ili tujue ni za namna gani, tuone kama ilitoka kwa Mungu ama kwa shetani.
Roho namna gani?
Kwa sababu si ni kama haikutoka kwa Mungu ilitoka kwa nani?
Shetani, kwa shetani.
Wacha nikuonyeshe vile utakuwa unajaribu hizo roho. Isaya 8:20. Isaya 8:20, na ukiweza andika hili andiko mahali. Isaya 20.
8 inasema hivi, Isaya 8:20 inasema
Twende. Mungu anakupa njia rahisi ya kuwatambua manabii wa uongo. Inasemaje?
na waende kwa sheria na ushuhuda,
Mungu anatutuma kwa sheria na ushuhuda,
na ushuhuda, ikiwa hasemi sawasawa na neno hili,
ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili kwao
bila shaka kwa hao hapana asubuhi.
hapana asubuhi ama
Hapana asubuhi
nuru, si ndio?
kabisa, giza.
Kwa hivyo ndani yao ni giza ndio iko ndani.
Kama hawasemi sawasawa na nini?
Na neno hili,
Kama hawasemi sawasawa na nini?
Na neno hili.
Kwa hivyo Biblia ndiyo kipimo cha kupima watumishi wa Mungu wa kweli, na aliyetumwa na Mungu huyaongea maneno ya Mungu, hawezi kuja na maneno yake. Yohana 3:34.
Yohana 3
34. Hawezi kuja na maadili zake. Tunajua nilikuwa Nairobi, nikaenda, kumbe hata mimi ninajulikana mpaka Nairobi, mimi ni pastor. Mtu mmoja akanisalimia, "Pastor, habari yako?" Hiyo ni maadili yako, hiyo peleka kwako, sikuje kuletea watu. Inasema,
kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu,
kwa sababu hao manabii wa uongo wanapenda kujiinua, wakiitaga mabishop, archbishop, sijui reverend, sijui right reverend, na reverend ni jina la Mungu. Tutasoma andiko. Mtu yeyote ambaye anajiita reverend, huyo anagoja vita nyakati za mwisho. Amelichukua jina la Mungu bila idhini ya Mungu, kwa sababu Mungu hajapeana jina lake reverend. Unasikia ati Reverend Natasha. Goja. Inasema,
kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu
yule aliyetumwa na Mungu ate huyanena maneno ya nane?
huyanena maneno ya Mungu, Ya Mungu, yake, wa Mungu.
Hawezi ongea maneno kwa sababu ni mjumbe wa Mungu, Ni mjumbe wa Mungu. Acha tuone. Hebu chukua Zaburi 119. Tuthibitishe
119.
King James. Tuthibitishe ya kwamba jina Reverend ni jina la Mungu na hajapea watu walitumie vile wanataka. Tutaangalia kama amelipeana. Inaitwa King James Version.
110.
Na hii ndio the oldest translation. 111 verse 9.
111 verse 9.
Tuangalie, je, jina Reverend ni la Mungu ama ni la watu?
Inasema, He sent redemption unto his people.
Inasema,
He hath commanded his covenant forever.
For Holy and Ate and ate
Holy and reverend. Holy, reverend, holy and reverend is his name.
is Ate Mungu anaitwa Reverend.
Reverend.
Reverend ni jina la Mungu.
La Mungu.
Si kuna watu wamejiita Reverend?
Kabisa.
Si tuangalie kama Mungu amepeana jina lake.
Tuone.
Isaya 48:11. Mungu hajapeana jina lake. Ukiona mtu anajiita Reverend, huyo weka X. Huyo tumekuwekea.
18.
Huyo ni mnabii wa uongo. Ni mtumishi wa uongo wa giza. Ametumwa na shetani. Inasema, Kwani Mungu atakutuma akutume kinyume na neno lake?
18 Isaia. Haiwezekani.
Wewe ulisikia wapi?
Hakuna.
Nani aliyetumwa hivyo? Kuna. Inasema
18 Isaia 48 Inasema, nifike 17.
48:11. 11 Isaya. 18:11. Kwa nafsi yangu. 48:11, kitabu kinaitwa Isaya.
Nifike, inasema, kwa ajili ya nafsi yangu,
Inasema, Mungu anasema kwa ajili ya nafsi yangu,
kwa ajili ya nafsi yangu
nita
nitatenda haya.
Je,
Je, litiwe unajisi jina langu?
Ate Mungu anauliza, je,
Litiwe unajisi jina langu?
Ate Mungu anauliza, je,
Litiwe unajisi jina langu?
Na tumeona Reverend ni jina la Mungu, Lakini kuna watu wanajiita Reverend.
La Mungu. Reverend.
Maliza.
Inamalizia, wala sitampa mwingine utukufu wangu.
Mungu amekataa, hawezi peana jina lake. Mtumishi yeyote anajiita Reverend, huyo na Mungu hawapatani. Huyo ni mpinga Mungu. Na atakuja tu akisema praise God, hallelujah. Alafu anakuwa na haleluya zingine za maringo. Ati haleluya. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Maajabu. Watu wamegeukia injili ya namna nyingine. Wacha nikuonyeshe Si tumeona Biblia inatusaidia kujua manabii wa uongo, si tujue mwingine.
Kabisa.
Kwa hivyo tumejua watu wanajiita reverend, lakini Reverend Natasha wote ni manabii wa uongo ama waalimu ama mapasta wa uongo.
Ndio. Wa uongo. Wa uongo.
Kwanza wengine wanaenda sana, si kuna wengine wanaitagwa ati right reverend.
Ndio.
Kwanza wengine wanasema ati most right reverend, yaani huyo ni kama amepita Mungu hadi. Kuna mwingine anajiita mighty prophet, anaitwa Owuori, jamaa wa Bodo. Owuori, tuangalie kama ni mnabii wa Mungu. Kwanza hebu tupele Mathayo 11:13.
Mathayo ni 11.
13. Sasa tumwangalie Owuori. Na ni vile sijui kama tutapata muda, tunaweza weka video zao hapa. Miujiza zao ni za uongo. Kunaga za kweli ziko hapa, tuko nazo. Miujiza za kupanga. Kuna miujiza wanafanyaga ni kuonyesha hata watu wake wakipanga wanaenda kwanza wanalikuruti hako kama mtu kutembea. Kanalikurutiwa. Na ndio unaona watu wote ambao wanadaiwa kuponywa ati na Owuori, miguu yao haiendagi straight, lazima aende hivi. Kumbe ni kakiwete kanaendaga hivyo, lakini anataka asainishe ati ni yeye amefanya katembea. Kingine kalisema Owuori akakambia, Mungu amekusaidia umetembea leo. Mnabii amekuombea umeenda leo. Akasema hapana, natembeaga hivi. Akaibika, akaanza kujaribu kukanyang'anya maiki. Hizo video ziko hapa. Hatusemi kitu haina ushahidi. Sisi hatuongei kitu haina ushahidi. Hata tunataka tumupime nani
Owuori
ambaye tumeona, tutamupima kwa Biblia tujue kama ni wa kweli ama ni wa uongo.
Na uongo.
Soma.
Kwa maana manabii wote Wote na Torati
Manabii wangapi? Kuna mwenye amebakishwa hapo?
Hakuna.
Ni manabii wali
Wote na Torati walitabiri mpaka wakati wa Yohana.
Ate manabii wote walitabiri mpaka wakati Manabii wote walitabiri mpaka wakati Kwa hivyo nyuma ya Yohana hakufai mtu ainuke ajiite nabii, Lakini huyo amejiita ate mighty prophet.
wa Yohana. wa Yohana. Nabii.
Anasema ate I am the mightiest prophet in the world. Kama mambo ya wrestling na mavita ya dunia ama ya mipira, unasikia timu yetu wangaki. Wacha tumweke mizani. Hebu tupe Ezekieli 5. Si yako na madevu na manywele.
Kabisa. Ndio.
Ezekieli 5:1.
5:1.
Si Ezekieli alikuwa nabii wa Mungu?
Ndio.
Ndio apelekee watu ujumbe Mungu ili amwandae. Alimwambiaje?
Nawe mwanadamu,
Nawe mwanadamu, nabii Ezekieli,
ujipatie upanga mkali
ujipatie upanga mkali
kama wembe wa kinyozi,
kama wembe wa kinyozi, ujipatie,
ujipatie, ukaupitisha juu ya kichwa chako, Juu ya kichwa chako.
ate ukaupitisha wapi? Lakini Owuori amekataa lakini manabii wa zamani waliagizwa kupitisha upanga wa kinyozi katika kichwa chao na wapi pengine?
kupitisha, chao Na ndevu zako, Ndevu zako.
Ate na wapi? Kwa hivyo ili uwe mnabii wa Mungu kwanza unanyoa Na Owuori amenyoa ama hajanyoa?
Ndevu. Hajanyoa bado.
Ziko ndefu karibu panya zilalage ndani. Mnabii wa uongo. Huyo ni mnabii wa uongo at repentance and holiness. Repentance and holiness, na amejaza uongo ndani. Hebu 16:16 Luka.
16
16 inasemaje?
Inasema hivi: Torati na manabii
Vilikuwapo Torati na manabii wote
vilikuwapo mpaka Yohana.
Mpaka wakati wa Yohana.
Tangu wakati huo, habari njema ya ufalme wa Mungu hutangazwa na kila mtu hujiingiza kwa nguvu.
Tangu wakati huo, Kwa hivyo mwenye alikuwa ni wa mwisho kutumwa akiwa nabii kutoka kwa Mungu direct ni mtume, ni mnabii alikuwa anaitwa Yohana. Ndio unaona manabii walikuwa Agano la Kale, lakini Yohana ameingia kwa Agano Jipya kidogo. Huyo ndiye alikuwa wa mwisho. Wewe sasa utataka kuniambia nabii mwingine mgani Ati ainuke anajiita mighty prophet, ati wewe umwamini. Ni manabii wa uongo. Na
Siku hizi ni Kristo. Waibrania 1
Twende.
inasema hivi,
Si zamani Mungu aliongea na mababa zetu kwa njia gani?
kwa njia ya manabii, kwa njia ya mwanawe.
Lakini siku hizi tupe.
Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi kama leo 23, mwisho wa siku hizi amesema nasi katika mwana,
Na mwisho. Amen. 2023. Mwisho wa siku hizi hata mwisho wa siku hizi anaongea nasi katika zamani alikuwa anaongea na watu katika siku hizi mapema
mwana, manabii, mwana, manabii, mwana
saa hii. Ukisikia mtu anakuja anakuambia mimi ni mnabii, huyo ni wa uongo. Unasikia mtu anasema ati huyo mtu ni mtu wa Mungu, ni mnabii. Nilienda kwake alinijua mpaka jina langu, mpaka namba yangu ya simu. Nilishangaa ile kazi ninafanya, akaniambia yote. Huyo ni mnabii wa Mungu. Uongo. Mungu anakuambia namba yako ya simu ya nini? Kwani unafikiria shetani hajui namba yako ya simu na jina lako na ile kazi unafanyaga na kwenu? Shetani kwanza ako na rekodi kubwa kuliko vile wewe unajijua yako. Hata wewe kwa sababu umeambiwa jina lako tunababaika, huyu ni mtumishi wa Mungu, ako na mafuta. Uongo. Kuna Mungu amewahi fanya kazi kama hiyo? Yakuja anakuambia namba yako ya simu. Hata ukija kwa mtumishi Wahome, Pastor Wahome, atakwambia shida zako zote, atakwambia akutajia maadui zako kwa majina na akutajia hata namba zao. Ewe, hiyo ni masarakasi ya kukudanganyilia upeleke pesa yako huko, utanyolewa manyoya. Si ni wewe ulijipeleka? Ama hao mapasta wanawaendeaga manyumbani,
wanajipeleka.
anajipelekaga na miguu yao. Ati ndathiĩ kuona ndungata ya Ngai. Kwani wewe huwezi omba upige magoti nyumba kwako Mungu na atakusikia? Kwani pazia ilipasuka kwa nini? Kwa nini pazia ilipasuka? Wewe ujipeleke mbele za Mungu, sio ati mtumishi fulani ati ukaombewe. Kwanza yeye amepiga magoti, alafu wewe umesimama. Hiyo ni kama kumwabudu. Hata malaika alikataa kupigiwa magoti. Kama tunaomba tupige magoti zote, hakuna mkubwa kuliko mwingine. Tuangalie, hata malaika alikataa kusujudiwa ama kupigiwa magoti ama kuinamiwa, lakini mapasta wa leo atipiga magoti ni kuombea. Yeye amesimama bamba katika jina la Yesu Kristo. Yeye si apige magoti. Kama ni Mungu wa mbinguni tunaita, si tupige magoti wote.
Ndio.
Lakini unapata ati pastor yeye asimame, wewe upige magoti. Kwani ni Mungu wako huyo? Hebu tupe 19:10. Si hata malaika alikataa.
Alikataa.
Ufunuo 19:10.
19:10 Ufunuo, nami nikaanguka mbele ya miguu yake
Ufunuo inasema Yohana akaanguka mbele ya miguu ya malaika ili amsujudie.
ili nimsujudie. Akaniambia, angalia, usifanye hivi,
Ate malaika alisema angalia uzee, mtumishi wa Mungu malaika anakataa kuinami, lakini waleo si wanataka mpaka kuabudiwa, wakiitagwa dade na mama.
usifanye hivi, kuinamiwa kabisa.
Mama kanisa, wewe ni huyu ni baba yangu ya kiroho. Maajabu. Baba yetu ni mmoja wa kiroho. Huyo ndiye Mungu wa roho zetu. 16:22 Hesabu. Alafu wanajipicha kwa Paulo, wanasema ati si uliona Paulo aliita Timotheo mwanawe?
Ndio.
Wapi uliona Timotheo akiita Paulo baba yangu?
Sijapata.
Kuna andiko kama hilo? Ati dad, nimekuja niko na shida fulani uniombee. Haya, una mdomo.
16
16:22 Hesabu.
inasema,
Alafu juzi nilisikia ati kuna maombi ya 100, kuna maombi ya 500 na kuna maombi ya 1000 special. Wa 100 wanaombewa kwanza waende. Wa 500 Itakaakaa. 1000 ndio utangoja sasa. Wacha uwekelee 10,000 pap kwa pasi, aone 10,000, roho ameshuka. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru, asante, musaidie huyo mtumishi, Mungu amubariki. Ninaomba biashara yake, watoto wake, ataombewa mpaka karibu sijui fence yake iombewe imee vizuri. Alafu ana saa hizo wataomba akizunguka, sijui kama ni Eli wanatafutaka. Baba, katika jina la Yesu, kama vile ukiwa ushauri unatafuta network ya simu, ninakushukuru Mungu utukuzwe. Masarakasi, kumbe ni joto ya 10,000. Si ati ni roho ameshuka, si umwekelee 100 hapo, atasema Mungu atakubariki na najua atakusaidia. Na kwa sababu kuna watu wengi wako kwa laini, Mungu akubariki na usikose hii siku ingine ya huduma, ukuje. Kuna habari yako Mungu atanipea. Lakini akiona kitita cha pesa kimeanguka pap, hapo hata mtashangaa, maombi itaombwa. Ukipaka kwa mafuta unashangaa huku ni cosmetic, ni kwa beauty ama ni kanisa? Na hiyo hatujaangalia, ni muda inaenda kuisha. Mafuta yenye watumishi wa Mungu walipakwa ni gani? Hiyo hatujaangalia. Saa hii manabii hao mapasta wao wamekuwa watu wa biashara, wamefungua makanisa yao, kumbe ni mabiashara. Wanauza mafuta, wanauza vitambaa, wanawauzia ati sijui nguo za kuomba, ati mpaka kuna nguo za kuomba. Ati ukiomba uvaage hii ya redi. Ati shetani hawezi piga maombi yako. Shetani anastuliwa na nguo ati kwa sababu ni ya redi. Ui. Ajabu. Yaani watu leo wamemfanya Mungu ni kama Mungu wa biashara. Lakini ni wao wa biashara. Wao ndio wamejifanya watu wa biashara. By the way, Wafilipi 3 uko wapi?
Hesabu 16.
22 soma kwanza.
Nao wakapomoka kifudifudi, wakasema, Ee Mungu, Mungu wa roho za wenye mwili wote,
Wapi? Wakasema nini? Kwa hivyo Mungu wa roho za wote wenye mwili ni nani?
ni mmoja tu, Mungu aliye Baba
Aliye huyo ndiye Mungu ambaye ni wa roho zetu na ndiye baba yetu. Huyo ndiye baba wa roho zetu. Hiyo mambo ya kusema ati huyu ni baba yangu kiroho, hiyo ulitoa wapi? Wafilipi 3:19 tuangalie hawa wanauza mafuta. Unaona Ezekieli anauza maji 100, kachupa kanatoshana hivi. Anakuuzia 100. Kwani mtungi iko na tuchupa tugapi wewe ukiona? Na mtungi maji ni 5 bob ama 10 bob. Ama ikienda sana 20. Sio mtungi iko na tuchupa twingi sana.
Kabisa.
Alafu anauza 100, lakini kwanza Mombasa si kuna ziwa.
Kuko.
Labda anachota kwa ziwa anakuja kukuuzia kachupa 100. Anatajirika haraka. Na ukidai ati nimeanza kutafuta ujumbe wa Mungu, umeacha Biblia unaenda ati kwa mtu Mombasa, mtu ati analipa fare analala kwa train. Nimeenda Mombasa kwa mtumishi wa Mungu na Biblia uko nayo kwa nyumba. Wanatumikia nini hao? Wanafanya biashara, wanauza vitambaa, wanauza mafuta, ate stickers weke kwa biashara yako inawiri, sticker ate uweke kwa vitabu, sijui mwagie mafuta vitabu watoto wako watapita, sijui chini ya kitanda yako mapepo wasiingie, uweke sticker nyuma, sijui kwa geti yako upake mafuta. Hiyo ni biashara. Wanatumikia nini? Nani Mungu wao? 3:19 wa Filipi.
3:19.
Wa Filipi.
Mwisho wao ni uharibifu,
Mwisho wa watu hao wanafanya biashara na jina la Mungu ni uharibifu.
Mungu wao ni tumbo, tumbo,
Ate Mungu wao ni ate Mungu wao si wa mbinguni bali ni Twende.
tumbo. Utukufu wao u katika fedheha yao, waniao mambo ya dunia.
Yao mambo Wao wanania tu mambo ya dunia. Hayo ndio wanataka tu. Hiyo ndio kazi yao, biashara tupu. Na tunataka tuingie katika awamu ya unabii. Tunataka tufunge kitambaa, Tuweke projector, tuweke vitu. Kwa hivyo uko na kipimo cha kupima manabii wa kweli na manabii wa uongo. Kama wasemi sawasawa na neno la Mungu, basi hao hakuna nuru ndani yao. Na mchungaji na kiongozi aliye mwema ni mmoja, anaitwa Yesu Kristo. Maliza na Yohana 10:11, alafu tuweze kufunga kitambaa.
10.
Watu wanamwacha Yesu Kristo aliyekufa kwa ajili ya dhambi zao, wanawafuata manabii wa uongo. Nasikia mtu tena athiĩ Mombatha kwa Ezekiel. Unamwacha Yesu hata umekimbilia hata mtu hata una, na ni mnabii wa uongo. Inasema,
Mimi ndimi mchungaji mwema.
Yesu anasema yeye ndiye mchungaji mwema.
Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo.
Ate mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya Lakini wachungaji wa leo wa Mombasa wanasema ya kwamba nyinyi mkufe kwanza, mimi nitakufa Hatari.
kondoo. nyuma.
Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Kwa hivyo wanakufa mbele ya kondoo.
Kondoo.
Lakini wachungaji wanasema ati wewe nyinyi mjifuge washiriki, mimi nitajifuga wa mwisho nikufe wa Huyo ni mchungaji ambaye si mwema.
wa mwisho.
Yesu ndiye mchungaji mwema ambaye tunafaa kumfuata. Wacha na tuweze kuomba, tumalizie awamu hiyo, tufunge kitambaa. Tunaomba. Baba wetu uliye juu mbinguni, ninakushukuru, ni asante kwa ajili ya vile ambavyo umezidi kutujalia weza kuzidi kupeperusha ujumbe wako maeneo haya ya Gikambura. Asante kwa ujumbe huo, wajalie wanao kuweza kupambanua kati ya manabii wa uongo na watumishi wako wa kweli. Wasaidie neno lako likae ndani yao kwa wingi, wasaidie kukaa katika kweli za Biblia zaidi, zidi kuandaa kwa ajili ya ufalme wako.